Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Habari zenu? Wakina mama wa kuna nyuki. Haya basi, kazi njema. Haya, hamjambo. Hamjambo. Haya, kazi kazi jamani. Okay.
Hawa wanaitwa Pyxus, ni subsidiary company ya Alliance ambayo wale wa tumbaku. Kwa hiyo ni subsidiary company yao, wako based hapa Dodoma.
Okay.
Hawa wana crushing capacity ya zaidi ya mbegu zaidi ya tani 20,000 ambazo kucrush, na tumefanya nao pilot model sasa hivi ambayo imefanikiwa kwamba mara nyingi watengenezaji wa mafuta ya alizeti walikuwa na ile traditional thinking kwamba wanaenda kununua tu mbegu na kuzicrush, lakini ukienda kuna wasindikaji hao wanaouza barabarani, ile inakuwa ni a little bit crude au wanafanya double refinery. Kwa hiyo tuliwashauri Kwa hiyo tuliwashauri mwaka jana mwezi wa 10 wa 11 tukaanza nao, tulienda na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuzindua program Singida.
Wanachukua yale wana refine.
Kwa hiyo tulivyokaa nao tukapiga nao hesabu tukawaonyesha kwamba wana uwezo wa kununua haya ya barabarani na yenyewe kuyaingiza kiwandani. Tunawashukuru wameingiza, lakini competition ikawa kubwa sana kati ya wao na Mount Meru. Kwetu sisi ikawa ni faraja, jaribio kwamba limekuwa zuri na tumekubaliana nao kwamba sasa watanunua mbegu kwa wakulima, lakini vile vile watanunua yale mafuta yanayochakatwa na kuuzwa barabarani, watakuwa wanayanunua kwa ajili ya kwenda kuyafanyia double refinery.
Barabarani, yes.
Yeah.
Haya, hongereni sana, chapeni kazi, tusione kwenye maonyesho, tuyaone huko madukani. Haya, asante, asante. Kazi iendelee. Mna pesa nyingi, nataka kuona mbegu. Nimewapa pesa nyingi, nataka kuona mbegu. Haya, asante. Habari zenu? Salama? Simamieni vizuri. Haya.